Refresh.
Stepping on refresh, well, katika story namba 1 kutoka plus 255 leo tupo na Bando MC. Mind you, huyu ni moja ya new generations kwenye muziki wa hip hop nchini ambaye of course kipindi fulani nyuma alitrend sana baada ya Diamond Platnumz kumDM huko Instagram kwamba anakubali uwezo wake and stuff like that. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu kizuri sana kwake, and amekuja na ngoma yake safari hii inaitwa This Time Tomorrow, lakini kwa file ambalo limetufikia ni kwamba wewe ndiye msanii ambaye unakuja kutambulishwa katika lebo ya Rayvanny ya Next Level Music. Yani baada ya Mac Voice, wewe ndiye ambaye unafuata na unakuwa ni msanii wa kwanza kuwa signed as a rapper katika record label hiyo. Is it true?
Cha kwanza niseme kama itatokea hiyo na kama itakuwepo hiyo, inshallah, imradi mimi sijaongea popote, sijasema popote kwamba mimi ni rapper ambaye nitasainiwa Next Level, lakini always kila binadamu anataka kitu kizuri. Kama ikitokea nikawa rapper wa kwanza kusainiwa Next Level ni kitu kizuri kwa sababu ni maendeleo katika game, si umeelewa? Yeah, iko hivyo.
Uji wako huu, kama watu wengi naona comment nyingi wamekusifia sana kutokana na vitu ambavyo umeviimba mule, tofauti na ngoma zako nyingine ambazo zimepita. Unadhani nini special ambacho watu kimewavutia kipande wako umekiona kuliko ngoma zako nyingine zilizopita? Na pia naona uwekezaji pia kama umekuwa serious zaidi.
Cha kwanza kabisa mimi nilikaa kimya takriban mwaka mzima. Sababu kubwa zilikuwa sababu za kujiupdate kibiashara, kuangalia naweza nikafanya kitu gani ambacho kitatoa game yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kitatoa mziki wangu mimi kama mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nilivyokaa kimya nilijiuliza vitu vingi vya kufanya, na mojawapo ni aina ya idea ambayo nimekuja nayo. Always watu wanapenda mziki mzuri, Watanzania wanapenda mziki mzuri, na mimi nimejitahidi sana kufanya mziki mzuri. Lengo ni kuwaimbia. Ujue wimbo ili uone mzuri lazima uwe umeimbiwa wewe. Na always maisha ambayo tunayapitia, mfano mimi nayopitia ndo anayopitia mtu mwingine. Mfano ndani ile ngoma nimeongelea kitu, mfano hususan ile ngoma imehusiana na masuala ya changamoto ambazo wanazipata vijana, wanazipitia vijana katika utafutaji wa maisha. Ujue changamoto ni nyingi. Moja changamoto moja wapo ni mahusiano, ambapo ndani yake nimeongea nishai kuwa na demo shai kunitosa kisa nilimnyima hela. Sikuwa na hela. Ni vijana wengi sana wanakutana nayo changamoto kwamba unakuta kipato ni kidogo, sawa, lakini mwanamke anakuacha kwa sababu ya kipato chako kidogo. Kwa ndani yake nimemotivate vijana, ni bora nguvu nyingi uiwekeze katika kutafuta pesa kuliko kutafuta wanawake, maana hamnaga pesa mbaya duniani bro. Kwangu game ya mapenzi bado heavy, maana nishe kutoswa na dem kosa sikumpa hela. Maisha yangu ni kama ndoto nayota tena kutisha, ni changamoto na joto bila dirisha.
Lakini pia Bando amekuwa akifananishwa sana na Stamina pamoja na Kontawa, yani style zao za kuchana. Kuna watu wanahisi saa ingine wakikusikiliza, kuna watu wanakuona kama unachana kama Stamina, muda mwingine kama Kontawa. Ni vitu ambavyo tunaviona katika mitandao, tunaviona katika comments ukiachia kazi and stuff like that. So kupitia Refresh tunataka uvunje ukimya leo. Hebu tueleze, ukiona hizi comments, what do you have to say?
Na mimi ni mmoja wa madogo ambao wame inspired na Stamina. Inawezekana kuna vitu vichache tunafanana na Stamina, lakini siamini kama kuna vitu vingi tunafanana. Kuanzia uandishi, ujue punchline zangu mimi bana heavy. Ujue punchline zangu uweze kuzilinganisha na rapa yoyote Bongo.
Rapa?
Rapa yoyote Bongo.
Hata Stamina kufanyisha naye pia uongo.
Kwa Stamina siwezi kumkosea heshima kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wamesupport harakati zangu ujue. Lakini tukija kwenye real hip hop nini na new generation hii, hamna rapa ambaye unaweza kunicompare naye kwenye new generation. Ujue mimi ni rapa bora sana na napima hicho kipimo kwa sababu ya kitu kimoja. Ujue mtu ambaye tunamwangalia kama icon ambaye anaitambulisha Bongo zaidi ni Diamond Platnumz. Lakini Biggie ni mmoja wa mashabiki zangu ujue, cha kwanza. Ujue cha pili, hamna rapa yoyote wa new generation aliyefuliwa na Diamond. Hiyo inamaanisha ukubwa wangu na the way kazi zangu ni kubwa na the way uandishi wangu ni mkubwa, si umeelewa? Maana mimi ni rapa bora kuliko rapa yoyote generation hii. Yeah.
Na wapo ambao pia wanakufanyisha na Kontawa, Manengo, wanasema hiyo ni kama mpo umo yani.
Bro, Diamond Platnumz ni kipimo tosha sana cha kuonyesha wewe ni rapa mkali au wewe ni msanii mkali kwa sababu ya kitu kimoja. Yule amefollow icon tu, si umeelewa? Ukitaja marapa ambao amefollow Diamond, amefollow marapa ambao ni icon, mfano Fid Q, si umeelewa?
Salmin Swag leo nimetoka kuongea naye na pia kimoja alichosema katika new generation hii ya marapa, yeye ameinspire wengi na yeye ndio anawaongoza. Message kwake.
Siwezi kupinga maneno ya mtu wala mawazo yake, ni ya kwake hayo. Je, watu wamesema hivyo? Na kisipitisho kipi cha kusema ameinspire watu? Bro, Mzee, katika new generation rappers, rapper bora ni mimi. Rapper bora ni mimi kwa sababu kipimo tosha ni Diamond Platnumz bro. Si umeelewa?
Uwezo.
Sasa uwezo sinao, ndo maana Diamond hawezi kushabikia vitu vibovu. Ashakutana na marapa wengi kibao huko, wakina Snoop, wakina AKA, wakina nani, ana vitu vya kufanya mpaka unfollow back mimi. Si umeelewa? Kanifollow kwa sababu anapenda anachokifanya. Au wewe unatumia kigezo gani kumfollow mtu?
Kuna vitu labda vimeinspire kutoka kwake, yani nimevipenda, imekuwa interest
Basi Diamond mimi kuna vitu nimemuinspire kuwa shabiki yangu, na hiyo kauli ameitoa kabisa. Dai bwana, mimi ni shabiki wa huyu dogo na mara nyingi ka recognize kwangu. Si umeelewa? Ushaona kam recognize Salmin Swag lini? Lini? Nionyeshe wapi? Salmin tulia kijana, Salmin tulia, tulia, tulia kabisa.
wala Kontawa.
Sasa Kontawa, nenda katafute kwenye nini, kwenye IG ya Kontawa kama Diamond kamfollow.
Refresh.